Tuangazie kwenye mchezo wa Yanga. Yanga anaibuka na ushindi wa goli 3-0.
Yanga sema tulikuwa tumejipanga tu, sema hatukuwa na bahati, magoli yalikuwa ni mengi tu. Lakini hata hivyo tumejitahidi sana ugenini. Na kocha Gamondi vile vile anajitahidi, ana maono ya kupanga timu vizuri tu. Akaona hapa kuna mapungufu, kocha kiu akaita forward. Na tayari tukapata goli. Unaona. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuko ugenini. Sasa tunawasubiri waje hapa. Ndio tuwatandike 5G kama kawaida yetu.
Kama kawaida. Nimesikia mashabiki wanaimba bado bado tatu, likafungwa la tatu, bado mbili, na maana hamliziki.
Haturiziki maana tumeshazoea tano zetu. Na huko tunako kwenda tutapiga timu hata 10.
Hata 10. Sisi tukaanza kwa nani?
Hamna, sisi tumekaza kamba wala turudi nyuma. Sisi mwendo wetu ni ule ule tu, haturudi nyuma.
Pengine kiujumla mchezo umeutazamaje kama shabiki wa Yanga?
Mchezo umeenda vizuri tu, japo mpira mapungufu yanakuwepo, lakini mpira umeenda barabara tu. Sema tumekosa nafasi nyingi kufunga. Magoli yalikuwa ni mengi tu. Lakini tunajitahidi, tumetoka na ushindi. Mchezo kucheza unataka ushindi. Ufunge magoli ambayo yameonekana magoli mawili. Tunasubiri waje hapa. Wapate 5G. Ikibidi tuendeleze zaidi.
Kikubwa ambacho kimekukosha kwenye mchezo wa hii leo ni nini? Kikubwa ambacho kimekukosha kwenye mchezo wa hii leo kwa namna jinsi ambavyo Yanga ameperform.
Yanga kwanza tulisoma mchezo wao, sisi kazi yetu ni kusoma michezo yao. Tukawaona tu kwamba hawa ngoja tuende nao inavyotakiwa tu. Ikabidi turekebishe mpira. Ikabidi kurekebisha marekebisho tuliyofanya ameleta mafanikio. Unaona takazaa magoli mawili.
Kwa pengine labda nini ambacho ungemshauri mwalimu aenda kakifanye ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo unaofuata?
Mwalimu wetu tunavyojua atazidi kuwanoa zaidi tu, kwa sababu wao wanakuja huku. Gamondi ninavyomuelewa anaenda kuwanoa zaidi ili wafanye kweli.
Wafanye?
Wafanye kweli.
Asante sana. Hapo ni kwa upande wa Yanga. Umewatazama upande wa pili majirani zenu, watani wa jadi Simba wanatoka sare ya goli 2-2. Pengine kwako wewe haya matokeo umepokeaje kama shabiki wa Yanga, lakini watani wa jadi?
Mimi naona watani zangu wajaribu kujitahidi, kocha wao azidi kuwanoa zaidi. Ili tuwe na timu mbili. Sisi tufurahia tuwe na timu mbili ambazo zinawakilisha Tanzania. Ajaribu kuwanoa zaidi wawe kama Yanga. Unajua akiwanoa zaidi ilikuwa ni mfano. Unaona sisi watu wa Yanga tunafurahi sana. Yaani tuna furaha tele. Unaona tumekwenda tungefungwa sisi tungekuja na aibu. Ndio tunavyotaka wenzetu nao wewe wawe na kipaumbele hicho cha kuiga. Hasa waige watani wao Yanga. Sisi tunavyokwenda na mpira.
Lakini wanacheza vizuri, wanashindwa kutumia nafasi hizo, pengine labda kwa namna jinsi ambavyo umekiona, nini ambacho unadhani kinawathirisha Simba?
Tuseme labda wanaweza kuwa na shoku, hofu. Sana sana kama ninavyokueleza, inabidi kocha watrain vizuri. Akishaweka sawa, wewe unaweza kubadilisha mfumo. Wanachotakiwa wabadilishe mfumo tu. Watakuwa wachezaji wazuri kama sisi tunavyocheza mpira, unafurahisha hata watu watazamaji. Hata kama ni kiongozi wa nchi, rais anapoangalia ni raha tupu.
Kwa nafasi tunaweza kusema nafasi ya Simba tunaiona wanaenda hatua ya makundi.
Lakini mpaka wajitahidi sana, wajitahidi maana wametoa draw. Wasikate tamaa, inabidi sasa hapo wajitahidi sana. Huku wakija wafunga hata goli mbili ili waende kwenye makundi, lakini wasiriziki na draw. Maana mpira ni karata, inawezekana wakaja tena wakafungwa kwao huko. Sana sana wajitahidi tu.
Asante sana.
Asante.